Mganga. Mganga anaka jokes, anakwambia utatoa 500 ya kuuliza kwa wazee. Kama iko kwa fuliza, fuliza, utafuliza. Hata kujifanya unasema unajitoa kama zabihu iliye hai. Nani? Wapi? Kwa mganga. Mtapigana? Huko mtapigana. Mganga atakwambia toa ya wazee. Kukuulizia analeta ng'ombe mpaka unaenda kata kipande ya shamba. Ikifika saa mchango wa kununua kanisa unahama, unakimbia. Utaonekana huko kusiku kiwanja inanunuliwa. Maombi katika kukua mwaminifu na kutoa dhabihu, kusapoti kazi ya Mungu, kuheshimu wachungaji, kuheshimu wapakaliwa wa Mungu wote mafuta, utaona hiyo maombi yako inajibika. Haleluya. Tunasemaka hivyo, tunawaambia, tunamalizana na nyinyi ili wewe hiyo ni jukumu yako, sio tena jukumu yangu. Mimi ni kukuambia, nikishanena naenda kwangu na kaa na kula ugali yangu. Mimi nishakwambia, sitahesabiliwa tena hiyo makosa. Kwa sababu neno la Mungu linatuambia kwamba Ana alipotoa huyo mtoto, Mungu akaona ya kwamba kuna business katikati yake, na aliweza kumpa huyo mtoto, na mtoto alikaa katika hekalu ya Eli na akakua na akakaa na akakuwa nabii, nabii mkubwa sana katika Israeli. Maombi ya nadhiri. Maombi ingine tunaangalia pale kwenye tulianzia, walipotoa sadaka, walipotoa, kuhani alipotoa mwanakondoo mchanga, Mungu akaingia katika vita zao. Vita zingine zitakugharimu ukarimike kupitia kutoa kwako sadaka ambaye ni ya dhabihu. Kitu kizito sana. Alipokuwa anatoa, Mungu aliwapigania ama aliacha kuwapigania? Aliwapigania kwa sababu walitubu, wakamimina mioyo yao chini, wakamlilia Mungu, na kuhani akatoa sadaka ya kuteketeza. Na walipokuwa wanapigana, waliwakimbiza kupitia mashindo, wakaenda wakafika pale Bethkari, na Samueli akachukua jiwe ambaye ni Ebeneza, ambaye ni Yesu Kristo, ambaye ni jiwe la pembeni, akasema hata sasa ni Mungu anatusaidia.
Amen.
Ni wewe sasa zamu yako ya kuona haya maombi. Tukiangalia mtumishi wa Mungu ambaye ni Samsoni, mnadhiri wa Mungu, wakati ambapo alikuwa anapigana na Wafilisti, Wafilisti walienda wakatoa dhabihu kwa Dagoni, wakatoa dhabihu kwa shetani ili wamshike Samsoni. Kuna watu wanaweza kukwendea Mombasa, wanatoa ng'ombe zao, wanaharibu maisha yako. Na wewe ukisimama kama Mkristo unatoa dhabihu, isimame kwenye pengo, tuone kama wewe mganga atakuweza. Anakujaka anaangalia ndani ya kikapu yako ya sadaka iko empty. Wewe mwenyewe mkora, kwa na 1000 unaanza tafuta change kabla uingie gari kanisani. Ama unaleta ile machange ya pilipili, ile macoins tu unakia danganya Mungu. Mungu wetu hadhihakiwi. Kama utaomba na utoe sadaka, I'm sure Mungu atafungua milango yako ya baraka. Kama utaomba na ujitakase, sio maombi ya mungiki mungiki. Unaomba, unajitakasa, unaenda mbele za Mungu, uko mweupe, hauna taka, Mungu atajibu maombi yako. Salimia mtu mwambie kuwa jaribu kuwa mtakatifu.
Jaribu kuwa mtakatifu.
Jaribu kuwa mtakatifu.
Mother. Tukua watakatifu, wacha kuchukua mzee wa wenyewe, wacha kuwa mwizi wa wazee. Usiku unakuja hapa kutudanganya wewe, kumbe umeharibu hata ndoa ya watu. Kuna watu ni wakora. Sasa ukienda kuomba Mungu nibariki, Mungu nibariki na mtoto, anaangalia kwanza, Bwana mwenyewe sio wako. Bwana mwenyewe hata sio wewe, ni mwizi. Anafunga hiyo. Malaika funga hiyo chapter. Maombi ingine inaleta huku jamu. Mungu ako busy, anangojewa Kongo, anangojewa hapa, anangojewa Tanzania. Sasa wewe uendelee kutenda dhambi tu na unahubiri hapa ukweli shwari. Kwa serious saa zingine. Unahubiriwa ya kutosha. Sasa inabidi sasa ni wewe uhubiri watu wengine watoke ndani ya dhambi. Tuishi maisha matakatifu, tutapata kibali hata tukienda kuhubiri door to door. Mtu hata kuona tu kama rebel, kama rebo. Unajua hata mlevi anahurumiaga Mkristo mwingine. Akikuona tu kipepo cha usharati kiko ndani yako, akiona kipepo cha wizi, mlevi anakuhurumia. Ndio huyo Mungu wako sitaki. Ah, wewe enda. Lakini ukikuwa na maisha ya utakaso, utavutia wengi ndani ya ufalme. Ndio maana tukialika watu maombi ya Tuesday, kujeni, kwa sababu kuna maombi na kuna kufunguliwa. Mtumishi wa Mungu anakuwa hapa, saa zingine anakosa watu. Wewe ni shida tu inakukula kule nje, hautaki kukuja. Please kuja. Gusa mtu mwambie please kuja maombi. Tunakubembeleza, tunakusi kuja. Tukitangaza kesha, we kuja. Wacha kusukumiwa maombi. Maombi ni msaada. Maombi ni kifunguo. Maombi inaweza kukuinua, maombi inaweza kukubariki, maombi inaweza kukusaidia. Hiyo peke yake ndio Mungu alisema hata kama dhambi zenu ni nyekundu, nitazifanya kuwa nyeupe. Maombi peke yake.
Amen.
Haleluya. Patia Yesu makofi mazuri. Anakabilia Mungu akasema, ikiwa Mungu utanipa mtoto wa kiume, nami nitamtolea kuwa kuhani, tamleta nyumbani pako. Tunaangalia Yona huko wakati alikuwa ndani ya samaki akikataa kuhubiri Injili, alimwomba Mwenyezi Mungu ndani ya ile samaki, akasema nitazitoa sadaka zangu za shukrani na nitaziondoa nadhiri. Tunaangalia hao Wafilisti waliendea Samueli wakasema, usiache kumlilia Bwana Mungu wetu ili atuokoe kwa mikono ya Wafilisti. Ni nini mbaya ambaye inakukula? Kitu gani ambaye kinakukula? Umekiombea, umekiombea, kimekosa njia, kimekosa mlango. Jifunze kuishi maisha matakatifu. Mungu atasikia maombi yako.
Amen.
Umasikini unakukula. Unaenda kwa duka, mpaka duka alishakuandika baba kopa kopa. Hata kwa simu wanakujua, kwa Tala wanakujua, M-Kopa, M-Shwari, Okoa Jazz, Okoa Bando, wewe ni number 1. Ni sherti ujifunze kujua kuomba na kutoa sadaka.
Amina.
Mkono ambaye naye toa, hiyo ndio inapokea. Mungu yeye peke alisema tusije nyumbani pa Mungu mikono mitupu.
Hallelujah.
Licha ambaye hiyo ndio inachangisha umasikini ikakuvamia. Unapasha kujua Mungu anasema atabariki kazi ya mikono yetu tukimtolea sadaka.
Amen.
Na atakemea yule alaye. Unapasha kuangalia walipotoa hiyo sadaka ya kuteketeza, Mungu aliwapigania. Haijalishi Kuendea kwa wachawi, wameenda Tanzania, Mombasa, Uganda, Kongo ili wakuue. Siku ambaye Mungu atakuongoza mtolee dhabihu, wachawi watakimbia. Walikuja kwa njia moja na watatoka kwa njia saba. Haijalishi magonjwa inayokukera, itakubidi tu umheshimu mtumishi wa Mungu, umwendee, umwambie, utubu kwake na kuwekelee mikono na upate kupona. Tunataka kuomba na watu ambaye wanajua walipotoka katika njia ya maombi, wakaona sasa wao hawezi kuomba. Walikuwa wanaombea kitu wakakipata, na walipokipata kikaisha, na saizi wanateseka. Hao ndio watu ambaye tunataka kuomba nao. Karibu sana. Ule mtu mwenye ambaye anaombea shida, umeombea mtoto haponi, unaombea kazi haipatikani, unaombea upate hata mtoto haumpati, huyo mtu atapita hapa mbele, mama ataweza kumwombea. Mama, tuko na mama ndani ya nyumba, ataweza kuwaombea. Tutaomba na watu ambaye wanataka kazi, wameombea kazi siku mingi, itakubidi tu upite hapa mbele, kuhani wa Mungu akuwekelee mikono. Karibu kwa maombi.